Mwingine aliyeondoka jana ni aliyewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Guninita. Guninita aligombea ubunge katika jimbo la Kilombero katika mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama Cha Mapinduzi. Kwa aibu kubwa alipata kura 100 na kitu hivi. Wakati aliongoza alipata zaidi ya kura 9,000. Tena aliongoza kijana mdogo sana anaitwa Senga, ana miaka 32. Ndiye aliongoza kura za maoni pale. Sasa kwa aibu ile akaamua mwenyewe kwa hasira zake kwenda upinzani. Na hajaanza jana, aliwahi kwenda kule akawa katibu mwenezi wa Chadema siku nyingi sana. Mambo yakamshinda akarudi CCM. Sasa yamemshinda tena, ameamua kurudi alikotokea. Nadhani akimshinda tena atatafuta chama kingine. Kwa hiyo ukiangalia ni mwendelezo ule ule. Sasa nasema hao pamoja na wengine wengi watakaoondoka, nasema wanaendeleza utaratibu wa kawaida kwamba huwa kuna watu wanatoka CCM wanakwenda kuanzisha upinzani, kwa sababu hichi chama ni kikubwa. Leo kina CCM inakadiriwa kufikisha wanachama milioni 7 na kitu, na kwa takwimu za juzi za kura za maoni tunakaribia kufika milioni 8 na kitu. Kuondoka wanachama wawili watatu sio tatizo, na kwetu sisi niliwahi kusema wakati fulani ni sawasawa na kufanya service ya engine ya gari. Tunatoa oili chafu unamwaga. Sasa kama kuna mtu anaitaka unampa, unamsaidia, anakwenda kuweka kwenye injini yake. Ikinoki ni tatizo lake yeye, kachagua mwenyewe. Na sisi tumeendelea kuwatahadharisha kwamba hii oili chafu, tafuteni oili safi. Wasiotaka waendelee nayo, na tumeanza kuona injini zao zimeanza kutoa moshi.
Isome namba.